Naitwa Elizabeth Mwanguku Kalinga. Mimi wakati napatwa na janga hili nilikuwa naumwa na mpaka sasa hivi na mshono mkubwa sana mgongoni hapa, operation. Lakini imani yangu ilikuwa kwa viongozi wangu wa TALGWU. Yaani nilikuwa na imani, nadhani wale niliokuwa nawakuta ofisini walikuwa naiona, nilikuwa na courage kwa sababu najua solidarity forever. Na bahati njema sana mimi mwaka wakati nakumbwa na hili nilikuwa nimeomba kustaafu, maana umri ulifika. Niliomba mwezi wa pili, wa tatu nikawa nimekubaliwa, nimepata kibali na mchakato wote ulikuwa umekamilika. Nadhani na pesa iliingia, lakini ndio nikakumbana na hili. Napoenda kufuata pesa nikaambiwa hela zimezuiliwa na we uko kwenye orodha. Lakini kupitia hili naomba niwaombe Watanzania wenzangu kwamba nchi ya Tanzania ni ya kwetu sote. Ukikumbwa na janga, acha kuchukua sheria mkononi. Don't panic. Kwa sababu shida inamkuta binadamu. Ukikumbana na shida, angalia utakavyoicombat kwa ustaarabu, kwa hekima. Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali, najua maadili ya utumishi na siwezi kuaibisha TALGWU yangu. Kwa hiyo niliamua kuvumilia, kushirikiana na viongozi wangu, kufuatilia kila taarifa inapotoka na kuwa mnyenyekevu kwa nchi yangu. Na hasa ukizingatia mbele yetu yuko mama, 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 hakika ni mama.
Kwa jina mimi naitwa Elasto Maguja Mwakapoma. Nilikuwa mtumishi wa halmashauri ya jiji kutoka mwaka 1998, lakini nikaja kupatwa na matatizo mwaka 2017 baada ya kuambiwa vyeti vyangu haviko katika mfumo wa serikali. Baada ya hapo ikabidi niondoke kwenda kupumzika nyumbani kwa matatizo makubwa. Lakini nichukue nafasi hii kuvishukuru vyama vya wafanyakazi, hasa chama changu cha TALGWU, kwa jinsi walivyopigana mpaka kufikia mahali hapa tupo leo. Hawakutuacha peke yetu. Tulikuwa tunaingia kwenye ofisi zao, tunawagongea kila wakati, nao wakajitahidi kuzungumza na serikali yetu. Hivyo kwa kweli vyama vya wafanyakazi nawashukuruni sana. Lakini namshukuru mama rais wetu wa awamu ya sita ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa huruma aliyoiona juu ya lile lililotukuta sisi wahanga wa matukio hayo. Wapo wenzetu waliopoteza maisha na wapo wenzetu ambao mpaka sasa hivi ni vilema, lakini hatimaye neema imekuja kuonekana katika miaka hii ya leo kwamba angalau wapate kile kifuta jasho ambacho tunasema kwa kweli, kwa niaba yangu mimi na niaba ya familia yangu tunamshukuru sana.
Lakini sisi kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi tumehangaika sana kuwasemea tangu tulivyoingia madarakani sisi mwaka 2016. Tulikutana na hiyo dhahma iliyoanza toka 2017 mpaka 2019, ikawaathiri watu wote waliokuwa na vyeti ambavyo vilisemekana kuwa ni vya kugushi, lakini na wenzetu waliokuwa na elimu ya darasa la saba. Wenzetu wa elimu ya darasa la saba walirejeshwa, wale walioajiriwa kabla ya mwezi Mei 2004. Hawa waliokuwa na shida ya vyeti hawakurejeshwa kazini na hawakuwahi kulipwa chochote. Siku ya leo Mheshimiwa Waziri wetu wa Kazi Profesa Joyce Ndalichako ametupa habari njema kwamba Mheshimiwa Rais sasa ameridhia wafanyakazi wote wakiwemo wanachama wa chama cha TALGWU wanaenda kulipwa.